Hapa hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na uende nasi, tutakase na utembee nasi. Ndiyo Bwana, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaileta mbele zako asubuhi ya leo. Tutakaze na utembee nasi hata tunapoanza ibada hii asubuhi ya leo. Tunalilia utakazo wako, tunalilia uwepo wako Bwana. Bila wewe Bwana hatuwezi Bwana kufanya kile tunafanya asubuhi ya leo. Bila wewe Bwana, wasikizaji wetu hawawezi kutupata kwa njia iliyo nzuri. Twaomba uwepo wako ukawe nasi, twaomba uwepo wako ukawe pamoja na watazamaji wetu wakiwa manyumbani kwao na popote walipo, tunaomba uwepo wako utembee pamoja nao. Twajiashiria mikononi mwako asubuhi ya leo tunapoenda kuanza ibada yetu, uwepo wako uende nasi, maana bila wewe hatuwezi Bwana. Asanti Roho Mtakatifu kwa sababu umekubali kuwa pamoja nasi. Kwa Yesu Mwokozi twaomba kuishukuru na pia kuamini. Amen. Tunashukuru Bwana asubuhi ya leo kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo ametujalia kuwa hapa na ili tukuletee neno la Bwana ambalo linaleta uzima. Neno la Mungu linasema mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila kwa neno lolote ambalo linatamkwa kutoka kinywa cha Bwana. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaenda kusikia neno la Bwana na tunaamini ya kwamba maisha yetu haitakuwa vile tena katika jina la Yesu. Kwa hivyo nichukue nafasi hiyo kuwakaribisha nyote katika ibada hiyo ya Kiswahili, na ninaamini maisha yenu yatabarikiwa. Mimi ni mchungaji wenu Stanley Maina Wambugu kutoka kanisa la Full Gospel Churches of Kenya Nanyuki, na tunashukuru Bwana. Moja kwa moja nataka kuingia katika neno la Bwana, na ninaamini Mungu wa mbinguni anaenda kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Kama uko na Biblia yako unaweza fungua katika kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia sura ya 8 aya yake ya 10. Nehemia 8 sura yake ya 10 ndio tunasoma na tutabarikiwa. Neno linasema hivi: kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zenu. Naomba nirudie tu kwa sababu neno hilo ni mzuri sana. Kisha akawaambia, enendeni zenu mule kilichonona na kufanya na kunywa kilicho kitamu, mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku Hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa maana furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Mstari wa mwisho ndio unanijenga sana, ambao unasema ya kwamba maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Asubuhi ya leo ningetaka kunenea kichwa ama kunena kuhusu ujumbe, kichwa chake ni furaha ya Bwana ndiye nguvu zetu. Nehemia akawaambia Waisraeli ya kwamba enendeni mule kilichonona na munywe kile ambacho ni kitamu, na mpelekee yule ambaye hana kitu chochote, maana siku ya leo ni takatifu. Akawaambia kusiwe mtu ambaye atahuzunika, maana siku ya leo ni takatifu na furaha ya Bwana ndiye nguvu yetu. Ningetaka kuwakumbusha mnayenisikiza ya kwamba siku ya leo, hata kama tunajiona hatuendi makanisani, ningetaka kuwakumbusha siku ya leo ni siku takatifu mbele za Bwana. Kumbuka katika sheria ambazo Mungu alimpea Musa, sheria 10, alimwambia ya kwamba watu waheshimu siku ya ibada na waifanye takatifu. Kwa hivyo popote ulipo, kumbuka siku ya leo ni siku takatifu mbele za Bwana. Hata ukiwa nyumbani, ifanye siku takatifu, kwa sababu hakika Mungu ameitenga na kuitakaza. Ni siku yake ambaye alipanga itakuwa takatifu. Na Nehemia akawaambia kwamba kwa sababu ni siku takatifu, kusiwe kuna mtu atahuzunika, maana furaha ya Bwana ndiye nguvu zetu. Wapendwa, siku ya leo kusiwe kuna mtu atahuzunika, hata kama uko kwenye kitanda cha hospitali. Kata kauli ya kwamba hautahuzunika, kwa sababu siku ya leo ni takatifu na ni siku ambayo Bwana ameifanya tufurahie na tushangilie. Hii si siku ya kuhuzunika, hii si siku ya kulia, ni siku ya kufurahi mbele za Bwana. Na leo ningetaka kuongea kuhusu furaha hiyo ya Bwana ambayo Biblia inasema ya kwamba furaha ya Bwana ndiye nguvu yetu. Na ninakuambia mpendwa, shetani anajua hivyo ya kwamba furaha ya Bwana, ya kwamba furaha ya wokovu ndiye nguvu yetu. Na kwa hivyo atajaribu kila awezacho na ili kukupokonya furaha yake, kukupokonya furaha ya Bwana. Maana shetani anajua na anaelewa ya kwamba ukikosa furaha ya Bwana maisha yako imefika mwisho. Shetani anaelewa ya kwamba nguvu zetu sisi ambao tumeokoka ni furaha ya Bwana, na kwa hivyo akikupokonya furaha amekupokonya nguvu yako. Ningeomba asubuhi ya leo usikubali mtu na usikubali kitu chochote kikupokonye furaha ya Bwana ambayo Bwana aliweka ndani yako wakati uliokoka. Hii furaha ya Bwana tuliipokea pale msalabani, tulipopatana na msalaba wa Kristo. Hapo ndipo palikuwa mwanzo wa tumaini ambalo tuko nalo siku ya leo. Hapo ndipo palikuwa mwanzo wa furaha ambayo tuko nayo. Na kwa hivyo hatuwezi kukubali mtu yeyote, hata kama ni mtu wa familia zetu, hata kama ni nani, hatuwezi patia mtu nafasi achukue furaha iliyo ndani yetu, maana furaha hiyo ndiyo nguvu ya wokovu katika jina la Yesu. Na nikwambie wapendwa, furaha ya mambo ya dunia ni ya muda mfupi sana, na kamwe haiwezi kuwa nguvu yako wakati wa matatizo. Furaha ambayo inatokana na mambo ya dunia ni ya muda mdogo sana, maana kuna watu wanafurahishwa na mambo wanayoyaona. Wengine wanafurahi kwa sababu wanaona wako na pesa siku ya leo. Wengine wanaweza furahia kwa sababu ya kuona katika mashamba yao kuna matumaini ya kwamba watavuna. Lakini furaha hiyo ni ya muda, haiwezi tosheleza, haiwezi kawia, kwa sababu hiyo ni furaha ambayo inategemea Mambo yanayoonekana, lakini furaha ambayo tuko nayo inategemea mambo yasiyoonekana. Na kwa hivyo mwanzo wa furaha yetu si mambo yanayotuzunguka. Kwa hivyo wewe ambaye pengine unafurahishwa na kuchangamshwa na mambo unayoyaona, ni vizuri kujua ya kwamba furaha yako ni ya muda, na mambo hayo ikiondoka, furaha yako inaweza fika mwisho. Lakini wale walio ndani ya Kristo Yesu wanafurahi wakati wote, asubuhi, adhuhuri, alasiri, usiku wanafurahi. Wakati mambo ni mazuri bado wanafurahi, wakati mambo yamewaendea mlama bado wanafurahi, kwa sababu furaha yao inatokana na Mungu. Na hiyo ndiyo furaha ambayo ninainenea siku ya leo. Nimesema furaha ya dunia haidumu, haiondoi hofu, ni furaha yenye mwisho. Na nikupee pengine mifano ya furaha inayotokana na dunia. Tulipokuwa tunasoma shuleni, mtu angelifurahi kwa sababu amepita mtihani, na hakika unafurahi na unachangamka. Lakini baada ya kupita na kumaliza shule ama pengine college, furaha hiyo inaisha. Wakati mwingine unapoanza kutafuta kazi na unakosa kazi, unakuta ya kwamba furaha uliyokuwa nayo sasa haidumu, imeondoka kwa sababu umepatana na jambo lingine ambalo limekutia huzuni. Na pengine hata ufanikiwe, iwe ya kwamba utapata kazi. Mtu anafurahi ukiambiwa ya kwamba kesho amkia uje kazi, ama umepita interview, unaweza ripoti kazi wiki ijayo. Lakini unapoingia kazini unakutana na mambo magumu katika kazi. Unakutana na boss ambaye hakupendi, unakutana na wafanyikazi wengine ambao wanakuchochea. Kwa hivyo furaha ile ulikuwa nayo ya kupata kazi inakuwa ni ya muda, inakuwa ya kwamba haikudumu. Praise the name of the Lord. Wengine wanapata furaha kwa sababu mtu anaingia katika ndoa, na unakuta ya kwamba siku ya ndoa hakuna siku inakuwa na furaha kama siku ya ndoa. Mtu mmoja akaniambia kwamba kama ndoa inaishi vile ambavyo tunaona siku ya harusi, ingelikuwa paradiso. Lakini unakuta ya kwamba wakati wa harusi watu wanafurahi, wanakula pilau, wanasherekea, mtu anabebwa na mwenzake juu, wanaenda fungate, wanafanya mambo ya shamla shamla. Lakini baada ya muda wakikaa katika ndoa wanaanza kuulizana, na vile ulikuwa unajifanya hapo wakati wa harusi, kumbe ulikuwa hivyo, si kama wewe nilikuwa ninapenda, kumbe wewe ulikuwa shetani. Yaani ukikumbuka vile ambavyo siku ya ndoa ilivyokuwa, na sasa uanze kuona vile watu wanavyosumbuana katika ndoa, unaweza kuelewa ya kwamba furaha ya mambo ya dunia hata kama ipo na ni mzuri, ni ya muda mchache. Haleluya. Wengine wanafurahia tumebarikiwa na mtoto, mtoto watu wanakuja mshika, wanafurahia, wanampatia zawadi. Lakini unakuta baadaye mtoto huyo, wengine wanaanza kusumbuliwa na watoto, na ile furaha walikuwa nayo sasa wanaanza kuhuzunishwa na watoto wao. Lakini wapendwa, kuna furaha moja ambayo ni ya kudumu, furaha ambayo inatoka kwa Mungu, furaha ambayo Mungu anapeana ni furaha ya kudumu, ni furaha ambayo inaondoa hofu, ni furaha ambayo haitegemei hali za maisha, ni furaha ambayo yatoka kwa Mungu. Na ukisoma katika Zaburi 46, mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba kuna mto mkubwa ambao unatoka kwa Mungu ambao unafurahisha mji wa Bwana, kumaanisha ya kwamba furaha ya Bwana ni kama mto mkubwa ambao unatoka kwenye kiti cha enzi, na huo mto unaingia kwenye mji wa Bwana, na huu mji ambao Biblia inanenea ni roho zetu. Kwa hivyo mto huo Unaposhuka unafurahisha mji wa Bwana ambayo ni mioyo yetu. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri kujua ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye chanzo cha furaha yetu. Mungu mwenyewe ndiye mwanzo wa furaha ambayo tuko nayo. Haitoki mahali pengine, haitoki kwa sababu tu uko na gari nzuri, haitoki kwa sababu uko na watoto wazuri. Furaha hiyo inatoka kwa Bwana na inaburudisha roho zetu ambazo ni mji wa Bwana. Na nimesema ya kwamba furaha hiyo haitegemei hali za maisha. Ukisoma katika kitabu cha Habakuku 3 kuanzia 17, Habakuku anasema hivi: hata kama mizabibu haitazaa, hata kama kazi iliyofanyiwa mizeituni haitakuwa na faida yoyote, hata kama nikitazama kwenye zizi la ng'ombe hakuna ng'ombe, wala kwenye zizi hakuna mbuzi na mifugo ambao tunafuga. Anasema ya kwamba pamoja na hiyo nitafurahia Bwana wa wokovu wangu. Habakuku kwa njia nyingine alikuwa anasema hivi: furaha yangu haitokani na ng'ombe, furaha yangu haitokani na mazao ya shambani, furaha yangu haitokani na vitu ambavyo watu wanaona. Furaha yangu inatokana na Bwana, na furaha hiyo ndiyo nguvu yangu. Nataka kuonyesha faida ya furaha, faida ya furaha ya Bwana. Number 1, faida ya furaha ya kwanza ni ya kwamba furaha ya Bwana inasababisha huduma yetu ikubariki. Huduma ambayo tunaifanya katika ufalme, pasipo furaha ya Bwana haiwezi kukubalika. Kila huduma inayofanyika, iwe ni kumuimbia Bwana, iwe ni kumtolea Bwana, iwe ni kufanya nini katika nyumba ya Bwana, ili ikubalike, ni lazima tuifanye kwa furaha. Otherwise, pasipo furaha, huduma yako na bidii yako kanisani itakuwa ni ubatili, itakuwa ni ya bure. Na hapo ndipo mtumishi wa Bwana Paulo alikuwa anaambia watu ya kwamba nyinyi muko na bidii ambayo haina ufahamu, kwa sababu pengine walitumikia Bwana kwa sababu ya kushurutishwa, walitumikia Bwana wakiwa na mioyo mizito. Lakini ili huduma yako ikubariki, ndugu na dada yangu, ifanye ukiwa na furaha ya Bwana. Ukienda ukisoma neno katika Wakorintho wa pili 9 kuanzia 7, inasema hivi: mnapotolea Bwana, inaongea kuhusu kumtolea Bwana, mtoe kwa furaha, si kwa huzuni wala kwa kulazimishwa. Maana Bwana hupenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Kwa lugha ya Kimombo tunasema God loves a cheerful giver, meaning hata katika hali ya kutoa, furaha ya Bwana inahitajika. Na kwa hivyo mambo yote inayofanyika lazima yafanyike kwa furaha ili huduma yetu ikubarike. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, furaha ya Bwana inatupatia uvumilivu. The joy of the Lord gives us perseverance. Tukiwa na furaha ya Bwana tunapata uvumilivu katika hali ngumu za maisha ambazo tunapitia. Maana kuokoka haimaanishi umeepushwa na shida, haimaanishi hautapatana na matatizo ya dunia. Yesu akaambia wanafunzi wake, duniani mlipo mtapatana na shida nyingi, lakini mfurahi kwa sababu mimi nilishinda. Kwa hivyo wapendwa, tunapata uvumilivu Katika furaha ya Bwana. Waibrania, kitabu cha Waibrania 12 kuanzia 2 inasema, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili kifo cha msalaba. Bible inaongea kuhusu Yesu ya kwamba kwa sababu ya furaha aliyowekewa alistahimili hata kifo cha msalaba. Katika dunia hii kuna matatizo mengi tunayopatana nayo, iwe ni magonjwa, iwe ni ukosefu, iwe ni matatizo ya ndoa, iwe ni matatizo kama ile tuko nayo ya COVID-19. Lakini kuna jambo moja linatufanya tuvumilie, ni furaha ya Bwana iliyo ndani yetu. Kuna kisima ambacho Bwana ameweka ndani yetu, kinaitwa kisima cha furaha. Hiyo furaha ya Bwana ikibubujika ndani yetu, tunaweza kustahimili hali zote za maisha. Na ndio maana Paul anawaandikia Waibrania katika Waibrania 4 pia, siku zote tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Na ukisikia Bible ama Biblia ikiongea mambo mara mbili ama ikirudia jambo mara ya pili, ni himizo ambayo inajaribu kutoa. Paul anawaambia furahini siku zote katika Bwana, na tena nawaambia furahini. Na anarudi mstari wa pili kuambia uvumilivu wenu na ujulikane na watu wote. Tukiwa na furaha ya Bwana siku zote, uvumilivu wetu na upole wetu utajulikana na dunia yote. Lakini pasipo furaha ya Bwana hatutaweza kuvumilia. Kwa hivyo wapendwa, ninakusihi katika rehema za Bwana, usikubali hata siku moja kuishi bila furaha ya Bwana. Usikubali shetani akudanganye ya kwamba ukihuzunika ya kwamba unavutia moyo wa Mungu. Ni lazima ukubali na useme ya kwamba I cannot live another day without the joy of the Lord. Sitakubali kuishi siku hata moja bila furaha ya Bwana. Hata kama utaamuka ukute kile ambacho kilikuwa tumaini lako kimeondoka. Kuna mtu amewahi amka akakuta ng'ombe zake zilienda na wezi. Mwingine akaamuka akakuta ya kwamba kuku zake ziliuawa na magonjwa. Hata kama utakuta hali yako ya maisha haiko vile unavyotarajia, apia moyo wako, hubiria moyo wako ya kwamba hautakubali kupokonywa furaha, maana vitu ambavyo tuko navyo ni vya muda. Na Ayubu alielewa hivyo. Ayubu alipoamuka na vitu vyake vikaanza kuisha kimoja baada ya kingine, alisema ya kwamba mimi nilikuja uchi na nitarudi uchi, na jina la Bwana lisifiwe. Hakukubali kitu chochote kimpokonye furaha yake. Sema amen. Jambo la tatu, furaha ya Bwana ni nguvu zetu, na hiyo tumetaja. The joy of the Lord is our strength. Ndio Nehemia aliambia Waisraeli, akawaambia endeni mkule na munywe, mkule vilivyo vinono na mkunywe vilivyo vitamu, na muwagawie wale ambao wamepungukiwa, na msikubali kuhuzunika, maana furaha ya Bwana ndiye nguvu yetu. Pengine kuna mtu ambaye pengine hata amekataa kukula, kwamba siwezi kula, siwezi kula, siwezi kunywa kwa sababu nimehuzunishwa, nitakaa hivyo. Yani ameendelea hata kujitesa, anahuzunika.
Siku ya leo ningetaka nikuambie, enda ukule na unywe. Kama haujafanya fasting, kama sikufunga umefunga saumu, enda ukule na unywe na ujipe furaha mwenyewe, maana furaha ya Bwana ndiye nguvu zetu. Ukitazama Biblia utakutana na mtumishi wa Bwana anaitwa Daudi. Daudi alihuzunika sana wakati mtoto wake alipokuwa mgonjwa, na akawa na huzuni sana. Lakini wakati alipata ripoti ya kwamba mtoto wako aliyekuwa mgonjwa sasa amefariki, Bible inasema Daudi alichukua maji akaoga, akajipaka mafuta, akaamuka, akala na akanywa, na hakuhuzunika tena. Na alipoulizwa kwa nini umefanya hivyo, ulihuzunika wakati mtoto alikuwa mgonjwa, wakati amekufa sasa umeanza kula na kunywa. Akasema, maana ninajua yeye hatarudi, ni mimi nitakayeenda, ama ni sisi tutakaoenda. Kwa hivyo wapendwa, hakuna haja ya kuhuzunikia mambo hata yale ambayo yamekufa. Ni vizuri kuambia Mungu, nataka kusonga mbele, maana furaha ya Bwana ndiye nguvu yetu. The joy of the Lord is our strength. Jambo la nne, furaha inatusaidia kuteka maji kwenye visima vya wokovu. Kisoma katika Isaia 12 kuanzia 3, inasema ya kwamba kwa furaha tutateka maji kwenye visima vya wokovu. Kwa hivyo furaha ni kama chombo ambacho kinatumika kuteka maji kwenye visima. When you have, wakati una furaha ya Bwana, uko na chombo cha kuteka maji kutoka visima vya wokovu. Na niwaambie wapendwa, wokovu si kitu kimoja. Wokovu ni kifurushi. Kifurushi kumaanisha ya kwamba wokovu unakuja na mambo mengine mengi, faida nyingi. Paul anawaambia, ama mwandishi wa Ibrania anasema hivi ya kwamba ninawaahidia mambo mazuri yanayotokana na wokovu. Pamoja na wokovu tumeahidiwa uponyaji, tumeahidiwa ufanisi, tumeahidiwa afya, tumeahidiwa mambo mengi yanayotokana na wokovu. Lakini ili upokee mambo hayo, ni lazima uwe na chombo ambacho kinaitwa furaha ya Bwana. Amen. Na ndiposa unaona Hana alipoenda nyumbani pa Bwana, alipoomba na akahuzunika, na akaulizwa na mtumishi wa Bwana Eli kama ni kulewa amelewa. Alisema ni moyo wangu ninaomwaga mbele za Bwana. Na akaambiwa na kuhani, enda na Mungu akutendee kama vile uliomba. Biblia inasema hakuhuzunika tena, uso wake ulitabasamu. Na uso wake ulipotabasamu, alipoenda nyumbani alipokea kile ambacho alitarajia kutoka kwa Bwana. Wokovu ama furaha ya wokovu ni chombo cha kuteka maji kutoka visima vya wokovu. Visima hivi vya wokovu vina faida nyingi kama vile nimekuambia: ufunuo, hekima, neema, fadhili, hizo zote ziko katika visima vya wokovu. Ili uzipokee, you must, ni lazima uwe na furaha ya Bwana. La tano na la mwisho katika faida za furaha ni ya kwamba furaha ni dawa, ni dawa yetu. Hey, furaha ya Bwana ni dawa. Kuna ukweli wa kibibilia na pia ukweli wa kisaikolojia ya kwamba mtu akiwa na furaha ni dawa njema. Wale ambao wanafanya kazi ya utabibu wanaelewa ya kwamba mtu akiwa hospitalini na aanze kuvunjika moyo, aanze kuwa na huzuni, hakai siku nyingi. Lakini yule mtu hata hako karibu kufa, lakini haoni kama anakufa, ako na furaha, huyo mtu anaweza ishi miaka nyingi sana. Huo ni ukweli wa kisaikolojia. Na pia ukweli wa Biblia ni ya kwamba tukiwa na furaha ni dawa njema ya kimwili, kihisia na pia kimawazo. The joy of the Lord for our physical body, for our emotions and also hali zote za maisha. Kwa hivyo wapendwa, tukiwa na furaha ni dawa njema. Unaweza soma katika kitabu cha, maana nimekuambia pengine ukweli wa kisaikolojia, lakini pia katika Biblia ukisoma katika Mithali, Proverbs 17:22, Mithali 17 aya yake 22 inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Hey, hii inajenga sana. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyobondeka hukausha mifupa. Moyo uliochangamka, a cheerful heart is a good medicine. Yaani watu wengine hawahitaji dawa za aina zingine, kumbe dawa iko ndani ya furaha. Watu wengine wanahitaji tu kuweka huzuni kando na wawe na furaha ya Bwana, watakuwa na dawa njema. Wapendwa, kumbe shida yako inahitaji tu dawa moja inaitwa furaha ya Bwana. Pokea hiyo dawa katika jina la Yesu. Useme sitahuzunika tena, nimelia ya kutosha, nimesononeka katika moyo ya kutosha. Kutoka leo sitashughulika, nitafurahi katika Bwana. Utaanza kupona. Lakini Bible inasema uliosononeka unakausha mifupa. Kama unataka mifupa yako ikauke na iwe ikilia kama gari ambayo imebeba chupa ya soda, ukubali huzuni iingie katika moyo wako, mifupa yako itakauka, itakosa calcium na itakosa mafuta na utakauka kama mifupa mikavu. Hey, uko na dawa njema katika maisha yako. Pokea hiyo dawa katika jina la Yesu. Amen. Nitamalizia kwa kukuambia furaha inatoka wapi. Nikikuelezea furaha inatoka wapi, basi nitakuwa nimemaliza. Nitakwambia kuhusu mambo matano ama mahali tano ambapo unaweza pata furaha yako. Jambo la kwanza, furaha inatoka kwa uwepo wa Bwana. The presence of God gives us joy. Uwepo wa Bwana unaleta furaha. Ukisoma katika Zaburi, naamini haya maandiko utaandika kisha utasoma ukiwa nyumbani. Zaburi 16 aya yake ya 11 inasema ya kwamba utanijulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele. Utanijulisha Bwana njia zako za uzima, na katika uso wako kuna furaha tele. Bible inapoongea kuhusu katika uso wako, inaongea katika uwepo wa Bwana kuna furaha tele. Praise the name of the Lord. Wakati uwepo wa Bwana unashuka, unaleta furaha ya Bwana. Na utaleta uwepo wa Bwana namna gani katika maisha yako? Number one, unapomwimbia, unapomwabudu Bwana katika nyimbo, Uwepo wa Bwana unashuka. Kwa sababu mtu mmoja alisema hivi, na ni ukweli, wakati unaomba, maombi ndiyo inaenda inamfikia Mungu, lakini wakati unaimba, Mungu anashuka. Maana Biblia inasema Mungu anakaa katika sifa za watu wake. Kwa hivyo tunapomwabudu Bwana katika nyimbo za kumwabudu na kumsifu, uwepo wake unashuka, na katika huo uwepo wa Bwana unaleta furaha. Sijui kama umewahi msifu na kumwabudu Mungu ukasikia furaha imeshuka juu ya maisha. Unasikia kama utaangua kicheko na ufurahi, because katika uwepo wa Bwana kuna furaha ya ajabu. Hey, wapendwa, kile tunahitaji ni uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Ndio ndiposa tulipoanzia ibada tuliimba ya kwamba tunaomba uwepo wako uende nasi. Maana Musa alisema pasipo uwepo wako hatuwezi kutoka hapa. Alielewa uwepo wa Bwana ukikosekana manyumbani kwetu hakutakuwa na furaha. Uwepo wa Bwana ukikosa makanisani, furaha itaondoka. Na ndiposa tunaomba hata wakati huu ambapo tumejifungia katika manyumba yetu, hata tukiwa nyumbani, wacheni turuhusu uwepo wa Bwana ushuke katika nyumba zetu. Maana uwepo ukishuka, furaha ya Bwana itashuka. Ndoa ambazo ziko na vita na masumbuano, wakati uwepo wa Bwana unashuka, hizo ndoa zitapona. Wapendwa, pengine mnapigana, mnarushiana maneno katika ndoa yako. Kile kinahitajika kwako, it is the presence of God. And make sure, hakikisha ya kwamba kwako nyumbani kuna kile tunaita madhabahu ya nyumbani. Maana watu wengi waliambiwa hakuna kanisa, wakaenda kulala nyumbani, wakaenda kufanya kazi siku ya Jumapili. Hakikisha ya kwamba uko na ibada kwako, uko na madhabahu, maana uwepo wa Bwana ukishuka, furaha ya Bwana inapatikana, na hiyo ndoa itakuwa salama na kila kitu kitaenda vizuri. Jambo la pili ambalo linaleta furaha ya Bwana ni maisha ya haki, a righteous life, maisha ya utakatifu. Zaburi 97 verses number 11, 90, Zaburi 97 aya yake ya 11 inasema, nuru imemzukia mwenye haki na furaha kwa wanyofu wa moyo. Zaburi mwandishi anasema nuru imemzukia ama imemwangazia mwenye haki, nayo furaha imempata yule aliye mnyofu wa moyo. Unajua kuna watu wengi ambao wameokoka lakini hawaishi maisha ya utakatifu na uteua. Na maisha kama hayo inasababisha furaha ya Bwana itoweke katika maisha yako. Ukitaka siku zote uwepo na furaha ya Bwana ikae na wewe, hakikisha unaishi maisha ya haki na maisha ya utakatifu. Unaishi maisha ya unyofu wa moyo, na ukiishi hivyo kila siku utakuwa na furaha ya Bwana. Kwa hivyo wapendwa, kama unasikia kana kwamba umekosa uwepo wa Bwana, jiulize kama kweli pengine umeondokea maisha ya haki. Maana nuru inamwangazia mwenye haki na furaha kwa wale ambao ni wanyofu wa moyo. Hakikisha umeishi maisha ya utakatifu, naye furaha itakuwa sehemu yako siku zote za maisha yako. Jambo la tatu ambalo linatupatia furaha katika maisha yetu ni neno la Bwana, the word of God.
inatupatia furaha. Zaburi 119, Zaburi 119 aya yake ya 111. Zaburi 119 aya yake 111 inasema, shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele, maana ndizo changamko moyo wangu. Mwandishi anasema shuhuda zako, neno lako nimelifanya kama urithi wangu wa milele. Na anasema maana hiyo shuhuda ama hilo neno lako ndio changamko la moyo wangu. Wapendwa, ukitaka kuwa na furaha siku zote, ufanye neno la Bwana urithi wako. Unajua watu wengi wamefanya mambo mengi, ni watu ambao wameokoka, lakini wameingiza mambo mengi, ndio imekuwa urithi wao. Wengine ni watu wameokoka, lakini siku zote badala ya kusoma neno la Bwana, siku zote wako katika mamuvi, wanatazama masinema ingine, yaani hawana nafasi ya neno la Bwana, na kwa hivyo hawana furaha ya Bwana. Maana mwandishi anasema shuhuda zako nikizifanya urithi wangu. Kufanya kitu urithi ni kumaanisha umekimiliki, umekifanya part and parcel of your life. Wapendwa, hata mkiwa manyumbani, make sure siku haijapita kabla haujafungua Biblia na umelisoma, maana neno hilo la Bwana likifanyika urithi wako litafanya moyo wako uchangamke. Praise the name of the Lord. Lifanye urithi wako. Fanya Biblia rafiki yako. Fanya Biblia kitu cha karibu. Unakuta ya kwamba watu wengi paka hawana nafasi ya Biblia. Ni vizuri naambia watu ya kwamba hata ukiwa kazini, hakikisha umebeba Biblia. Uko na Biblia ili kila wakati ukipata nafasi soma Biblia. Maana watu wengi unakuta ya kwamba nafasi tu kidogo ambao wamepata pengine ya kupumzika, hiyo ndio wakati wanaanza kuingia katika simu, katika mitandao, wanaanza kuona mambo ambayo haifai. Lakini ukifanya Biblia rafiki yako mpendwa, moyo wako utachangamka. Kwa hivyo hebu tuyakubali maneno ya Bwana yafanyike sehemu yetu. Jambo la nne ambalo linaleta furaha ama ni chanzo cha furaha ni Roho Mtakatifu. Katika Wagalatia 5 aya yake 22, kitabu cha Wagalatia sura ya 5 aya yake 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, na inaendelea. Furaha ni tunda la Roho. Tunapopokea Roho Mtakatifu, tunapokea furaha ikiwa tunda la Roho. Na kwa hivyo kupitia kupokea Roho Mtakatifu tunapokea furaha. Nimewahi kuhudhuria ibada na mhubiri mmoja akanena kuhusu furaha ya Bwana, na akasema siku ya leo nitawekea watu mikono na watapokea roho wa furaha. Na nikashuhudia kwenye ibada hiyo, watu walijazwa na Roho, wengine wakajawa na furaha, hawakuweza kujizuia tena. Because furaha, Roho Mtakatifu anapokuja analeta furaha, tunda la furaha linaingia katika mioyo yetu. Paul anasema hivi katika Warumi 14 kuanzia 17. Paul anawaambia Warumi hivi, bado katika dokezo hili la Roho Mtakatifu kama chanzo cha furaha. Anasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki Na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Anawaambia ufalme wa Mungu si kula na kunywa. It is not about eating and drinking, bali ni haki, ambao pia tulisema haki ni chanzo cha furaha, ni amani, na pia amani ni chanzo cha furaha. Na anasema na furaha katika Roho Mtakatifu. The kingdom of God inaongea kuhusu furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika Roho Mtakatifu kuna furaha. Kwa hivyo wewe ambaye maisha yako ya wokovu haina furaha, hakikisha umemtafuta, umetafuta ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, na ukipokea hizo nguvu utapata furaha ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tano ambalo linatuletea furaha linaitwa majibu ya maombi. Majibu ya maombi inatuletea furaha. Ukisoma katika Yohana, Injili ya Yohana 16 aya yake 24. Yohana, Injili ya Yohana 16 aya yake 24 inasema hivi: ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yesu akasema ya kwamba muombe nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Yaani mtu anapoomba na maombi yako yajibiwe, inaleta furaha ya Bwana. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu hawezi kufurahi wakati umemuomba Mungu na Mungu anajibu maombi, hiyo jibu linakuja na furaha. Naomba katika jina la Yesu, chochote ambacho umekuwa ukiomba na kungojea, hebu Mungu na akujibu ili furaha yako itimilie, kama vile Yesu
alisema, ombeni nanyi mtapata, na furaha yenu itakuwa timilifu katika jina la Yesu. Hebu Bwana atimilize furaha yako kwa sababu ya kujibu maombi yako katika jina la Yesu. Tusichoke kwa kuomba, maombi yako itajibiwa. Wewe unaomba kwa sababu ya uponyaji, naomba Bwana akujibu na ili furaha yako jina la Yesu Kristo. Ninaamini katika jina la Yesu, kabla siku hazijaenda sana, Bwana atakujibu maombi yako, nayo furaha yako itatimilia katika jina la Yesu Kristo. Ninaona maombi yako yakijibiwa. Ninaona mtu akipona, ninaona mtu akipata kazi, ninaona mtu akibarikiwa, familia yako itabarikiwa, maombi yako itajibiwa. Kwa hivyo wapendwa, usichoke kwa sababu ya kuomba. Omba asubuhi, omba adhuhuri, omba alasiri, omba hata usiku, maana ukiomba maombi yako yatajibiwa na furaha yako itatimilia katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Jambo la sita ambalo linatupatia furaha ya wokovu linaitwa tumaini letu. Furaha yetu, furaha ya wokovu imefishwa katika tumaini ambalo tuko nalo. Wapendwa, tungelikuwa na sababu ya kuhuzunika kwa sababu ya mambo tunayoona ya kuvunja moyo katika dunia ya leo, lakini tumaini ambalo tuko nalo, ambalo Biblia inasema katika tumaini hilo liko na utajiri mkubwa, furaha ya Bwana. Tunapitia shida na matatizo ya dunia ya leo, wakati tunapitia bonde la uvuli wa mauti, kuna kitu ambacho kinatumaini. Tunakumbuka ya kwamba hapa duniani si kwetu, ni kupita tunapita. Sisi ni wageni, sisi ni wapitaji ambao inatugojea, na Biblia inasema ya kwamba hapo ndipo tumaini letu ambalo liko. Tutakapofika huko hakuna huzuni tena, hakuna machozi tena, hakuna magonjwa tena, hakuna. Katika tumaini hilo tunapata furaha Jina la Yesu, naomba asubuhi ya leo Bwana akutie tumaini, nguvu katika jina. Haleluya. Tuko na tumaini. Haleluya. Na ndiposa hatuwezi huzunika hata kama twajua kuna tumaini ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mapya katika ng'ambo ya pili. Baada ya kaburi kuna tumaini. Sisemi ya kwamba utakufa, lakini hata kama utakufa kuna tumaini. Maana hata tu pengine hata pita babu ingine itafanya oke, lakini hatuwezi ogopa kifo kwa sababu tuna tumaini. Tunajua ya kwamba aliyetuahidi ya kwamba siku moja atarudi, hakika hata atarudi siku moja na atachukua kanisa alipeleke mahali ambapo alipotuahidi. Biblia inasema katika Yohana 14, musifadhaike katika mioyo yenu, maana mnamwamini Mungu, hata mimi maana mbinguni kwa Baba kuna makao mengi, na isingekuwa hivyo ningaliwaambia. Wapendwa, tumaini. Hata ukituona hivyo tuko na tumaini ya maisha. Kuna uhuisho, kuna wakati utafika. Na Paulo anasema wakati huo ile hali ya kuharibika siku hiyo moja na Bwana. Akawaambia kanisa la Wathesalonike ya kwamba tianeni nguvu katika maneno haya, ya kwamba atakaporudi tuko ndani ya Kristo Yesu, tutafanywa upya, tutafufuliwa wale wamekufa, watakaokuwa hai watabadilishwa mili. Hiyo ndiyo tumaini ambayo inatupatia furaha. Kama si hivyo, wokovu wetu ungelikuwa ni bure. Kama hatungekuwa na tumaini, tungekuwa watu wa kuhurumiwa, tungekuwa watu wa kurehemiwa. Lakini sasa hatuwezi hurumiwa, hatuwezi kosa furaha, maana tuko na tumaini. Praise the name of the Lord. Nitaje jambo la mwisho. Furaha yetu inatokana na urejesho. When God restore us, we get the joy of the Lord. We are serving a God of restoration. Tunatumikia Mungu wa urejesho. Ukisoma katika Zaburi 51 aya yake ya 12, mwandishi anasema hivi: uturudishie furaha ya wokovu wako. Daudi alikuwa ananena hivi, maana wakati ule ananena alikuwa amemkosea Bwana na furaha ya Bwana ikatoweka ndani yake. Maana kile kinachotendeka wakati mtu ametoka katika njia za Bwana, Roho Mtakatifu anatoka. Ukisoma katika Waefeso 4 aya yake ya 30 inasema, msihuzunishe Roho Mtakatifu ambao mmetiwa chapa naye siku mlipookoka. Na kwa hivyo Roho Mtakatifu akihuzunika anaondoka, na akiondoka furaha inaondoka. Ema amen. Kwa hivyo Daudi furaha ilikuwa imemuondokea, akaomba Bwana, unirudishie furaha ya wokovu wako. Kuna furaha inayotokana na kurejeshewa. Mungu anapoturejesha katika njia zake tunarejeshewa furaha. Ni ombi langu asubuhi ya leo, wewe ambaye umetoka katika njia za Bwana, wewe ambaye umeingia katika anasa za dunia, omba Mungu ya kwamba Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu wako. Jina la Bwana lisifiwe. Kwa njia ingine, furaha ya Bwana inatokana na kusamehewa dhambi, kurejeshwa katika njia ya kweli, kusamehewa dhambi zako. La mwisho, Zaburi Katika tu hilo dokezo la kurejeshewa, Zaburi 85 verse 6 inasema, je, hutaki kurudi na kutuisha watu wako wakufurahie? Huyu pia ni mtumishi wa Bwana, anamuomba Mungu. Katika Zaburi nimesema 85 aya yake ya 6, anamwambia Mungu, je, hutaki kurudi utuishe? Haleluya, uturudishie furaha yako, watu wako wakufurahie. Naomba Mungu akuuishe tena katika jina la Yesu. Maana mtu ambaye ameanguka dhambini ni mtu ambaye amekufa kifo cha kiroho. Lakini Mungu anapokurejesha, jambo la kwanza anakuuisha. Na anapokuuisha, kuuisha inamaanisha kufanywa, kurejeshewa uhai wako wa kiroho. Naomba Bwana akuuishe, maana akikuuisha atakurejeshea furaha ya wokovu na utamfurahia tena. Furaha ambayo ulikuwa nayo siku ya kwanza ambayo uliokoka, Mungu anaweza kukurudishia tena katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, naomba asubuhi ya leo nikimalizia, pokea furaha ya Bwana, maana ndiyo nguvu yako. Pokea furaha ya Bwana kwenye kitanda cha hospitali. Pokea furaha ya Bwana katika huzuni yako. Pokea furaha ya Bwana katika ukosefu wako. Pokea nguvu hizo katika jina la Yesu, ili kama ulikuwa umekwama usonge mbele na maisha, maana kuna matumaini katika jina la Yesu. Naomba niombe na wewe na Mungu atakubariki. Bwana wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu asubuhi ya leo ulikuwa na makusudi mema ya kutunenea kuhusu furaha yako. Naomba wale wamepoteza furaha yao ukaweze kuwarejeshea. Bwana, ninaomba uwatendee miujiza wale ambao wamesikia neno lako, maana ulikuwa umetazamia neno lako nilinene ili Bwana ulitende. Kama kuna mtu ametufuatilia, naomba muujiza wake usikawie katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu umebariki watu wako na utakutana na haja za mioyo yao. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba kushukuru na kuamini. Amen. Bwana akubariki sana na akutende mema. Unapoendelea kufuatana nasi, unaweza kutuandikia kwenye ukurasa wetu na utupee maoni yako, utupee prayer item yako, na tutafurahi katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana wabariki na watende mema. Pia nawakaribisha kwenye ibada ya pili ambayo inaenda kuanza mwendo wa saa 6 mpaka saa 7. Itakuwa ni ibada ya Kiingereza na Mungu atakubariki sana na akutende mema. Shalom, shalom, shalom.